Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu, huu ni wakati wa uhai, tuupatie faida kwa kutenda yaliyokuwa mema. Wakati wetu wa uhai tuupatie faida kwa kutenda yaliyo mema. Tukae tukifahamu kwamba kuna ndugu zetu waliotangulia, Allah mtukufu wa rehemu, waliotangulia katika haki, wapo katika kipindi cha umauti, wapo wanaostarehe waliotumia muda wao vizuri, lakini wapo wanaojuta waliotumia muda wao vibaya, na wanatamani japo wapewe hata dakika chache ili waweze kuja kuzipatia faida. Sasa tupatie faida uhai wetu, isifike mahala tukawa tunajuta, tunasema lau tungefanya kadha wa kadha. Mfano, baadhi ya watu watakuja kusema ya laitani takhadhtu ma'a rasuli sabila, laiti mimi wakati huo niko hai ningeishika njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ningefata maelekezo yake, ningefanya kadha wa kadha. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, wakati wa uhai wangu laiti mimi nisingemfanya fulani kuwa ndio rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, huyo ndiye alinipoteza mimi katika dhikri, katika ukumbusho baada ya kunifikia. Ndugu zangu, huu ni wakati wa pili. Kama tulivyosema, ni wakati ambao ni wakati wa hesabu na hakuna matendo. Sasa ili tusiwe katika watu ambao watakuwa ni wenye kujuta, laiti ningefanya kadha wa kadha, ni wakati wetu sasa tuweze kunufaika na uhai wetu kabla ya umauti haujatufika kiasi ambacho tutajuta na majuto hayatoweza kuwa ni yenye kutunufaisha.